Akakufutieni, akakusameheni makosa yenu, zinaa ulioishi, pombe uliokunywa, kamari ulioicheza, kuacha kuswali ulikoacha, uchawi ulioshiriki, ushirikina, kuwadharau wazazi wako, yote ukitubia yawezekana ikawa sababu kwako wewe ya kusamehewa na Allah tabaraka wa taala. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani 1445 Hijiria, sawa na 2024 Miladia, katika siku za mwanzo kabisa za funga yetu, na hakika hii ni Ijumaa ya kwanza katika funga hii. Ukumbusho mkubwa katika siku ya leo kwenu ni yapi makusudio ya funga yako? Funga unayoifunga kwa kuacha vyakula vyako, vinywaji vyako na kujiweka mbali kando na matamanio ya nafsi yako, lengo lake ni nini? Ndugu zangu, alibadatu allati shara'aha Allahu ta'ala, ibada zote ambazo Allah tabaraka wa taala amezifanya kuwa ni sharia kwetu sisi, laha ahdafun wa maqasidun, ibada hizo zina malengo na makusudio muayyana, malengo na makusudio maalumu. Walaha atharuha ala jawarihi alabdi alabid, na ibada hizo zina athari katika viungo vya mja anayetenda ibada hizo kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Hakuna ibada ambayo Allah tabaraka wa taala ameifanya kuwa ni sharia kwetu ikawa ibada hiyo haina malengo. Mwenyewe kila ibada ameiwekea wazi malengo yake, lakini uzuri wa bahati, malengo hayo huonekana athari yake katika viungo vya mja anayetenda hizo ibada. Famathalan fi haqi sala, chukua mfano katika suala zima la kufaradhishiwa sisi, la kufanywa kwetu sisi ni sharia kuswali sala tano kila siku. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sala malengo yake kwa mja inamzuia na machafu na maovu yanayomchukiza Allah tabaraka wa taala. Mwanadamu anayeswali, viungo vya mwili wake vikikutwa vimesalimika na maovu na machafu, kwa hakika ametekeleza lengo zima la kufaradhishiwa, la kufanywa kwake yeye sala ni sharia. Kipimo cha athari ya mtu anayeswali ni viungo vyake kuonekana vinajiweka mbali na machafu na maovu yanayomchukiza na kumghadhibisha Allah tabaraka wa taala. Rudi mfano katika athari, katika lengo la Allah tabaraka wa taala kufaradhisha kwetu sisi kuisoma Qur'ani, kitabu chake kitukufu, kadhalika kukisikiliza. Allah mtukufu anasema, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, waumini wa kweli Aya za Allah tabaraka wa taala zinaposomwa mbele yao au wao wanapozisoma, wanapozisikia, imani zao huzidi, kiwango cha uumini wao, kiwango cha kuamini kwao kwa Allah tabaraka wa taala hupanda. Ukimkuta msomaji wa Qur'ani, msikilizaji wa Qur'ani, anaisoma Qur'ani bado anatenda matendo yasiyokuwa ya kiimani, maana yake lengo halisi la kufaradhishiwa yeye kisomo cha Qur'ani haijapatikana. Tazama mathalan katika suala zima la kumtaja Allah tabaraka wa taala, miongoni mwa sharia za Allah tabaraka wa taala kwetu sisi, Allah mtukufu anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, hakika si vingine, bila shaka, bila wasiwasi, waumini wa kweli ni wale ambao Allah tabaraka wa taala anapotajwa kwao, anapokumbukwa na wao, wajilat qulubuhum, nyoyo zao hupata hofu, nyoyo zao huogopa. Wametajiwa mkuu, wametajiwa mtukufu, wametajiwa mfalme mwenye kuwamiliki, anayeweza amua chochote kwao, anayeweza amua sasa waendelee kuishi au wasiishi, anayeweza amua watoke kuja duniani au waondoke duniani. Ikikutwa nafsi yako Allah tabaraka wa taala anatajwa mbele yako, huna hofu, huna woga na yeye, kiwango chako cha kumwamini Allah tabaraka wa taala, lile lengo halisi la kukumbukwa Allah halijatimia kwako. Akasema Allah tabaraka wa taala, alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, waliomwamini Allah zikatulizana nyoyo zao kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala. Ala ala bidhikrillahi tatma'inna alqulub, zinduka ewe uliyeghafilika, ambaye Allah tabaraka wa taala anatajwa mbele yako, wala moyo wako haupati hofu, wala moyo wako haupati woga. Kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala nyoyo zinapata tulizana. Ni miongoni mwa ibada chache ambazo Allah tabaraka wa taala amezifanya kwetu sisi kuwa ni sharia, na hayo ni matunda yake. Aliyemwamini Allah akaishi kwenye hii dunia akiwa na msimamo wa kutenda mazuri na kujiweka mbali na mabaya, athari yake ni nini? Ni yapi yanayodhihirika kwake? Allah tabaraka wa taala anatuambia, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika ya wale waliosema, ya waliotamka Mola wetu ni Allah, kisha wakaishi maisha ya msimamo, maisha ya kumwabudu Allah na kujiweka mbali na yote anayoyachukia Allah tabaraka wa taala. Allah anasema hawa watu miongoni mwa athari zinazoonekana kwao, tatanazzalu alaihimul malaika, huteremkiwa wao na malaika zama za kuchukuliwa kwao roho zao, zama za kufa kwao, wanaambiwa alla takhafu wala tahzanu, msihofu, msiogope wala msihuzunike, wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, na hubashiriwa pepo ambayo wao walikuwa wakiahidiwa wakati wanaishi katika hii dunia, ikawa ni sababu ya kuamini kwao na msimamo wao wa kumwabudu Allah na kujiweka mbali na mabaya. Na siku zote tunakumbushana, tazama dalili na alama za kifo cha mtu mwema na dalili na alama za kifo cha mtu mbaya.
Mtu mwema anatabiri kifo chake, anakieleza kifo chake, lakini mtu mbaya kifo kinamwijia, mateso yanamshika, tabu zinamshika, wanateseka na kuumia ndugu zake, lakini hawawezi kumtoa katika sakarati almaut iliyo ngumu na yeye. Ndugu zangu, fama hiya alhadafu walmaqsadu min as-siyam, ikiwa hayo ni miongoni mwa machache katika malengo ya miongoni mwa ibada ambazo Allah tabaraka wa taala amezifaradhisha kwetu. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na hii ni Ijumaa ya kwanza. Yawezekana Ijumaa iliyopita we hukuwa unaswali, yawezekana Ijumaa iliyopita wala hukuwa na lengo lolote la kufanya kheri miongoni mwa kheri za kumwelekea Allah tabaraka wa taala. Hii imekukuta huko msikitini, tena moyo wako ukiwa umevunjika vunjika na Allah tabaraka wa taala. Unalijua lengo la funga yako? Unalitambua? Hakika si jingine lengo la funga unayofunga illa atahaququ bitaqwa Allahi azza wa jalla. Si lengo jingine la funga yako isipokuwa ni kuhakiki ucha Mungu wako, uoga wako, utayari wako wa kutenda yaliyo mema na kujiweka mbali na yote yaliyo mabaya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na haya hayasemi mwingine, anayasema Allah mtukufu ndani ya kitabu chake kitukufu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah tabaraka wa taala, enyi ambao mmemwamini Allah mtukufu, kutiba alaikumus siyam, hakika imefaradhishwa kwenu ninyi funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa funga hii kwa wale walioishi kabla yenu. Lengo ni nini? Makusudio ni nini ya hii funga ambayo Allah amekufaradhishia wewe na vile alivyoifaradhisha kwa walioishi kabla yako? Allah mtukufu anasema la'allakum tattaqun. Ameifaradhisha funga unayofunga leo ili upate kuwa mcha Mungu, ili upate ishi katika maisha haya ya dunia ukitenda yale ambayo yeye Allah ayaridhia na kuyapenda na kujiweka mbali na yote anayoyachukia na kuyaghadhibikia. Ndilo lengo la funga, ndugu zangu. Ikiwa hivyo ndivyo, ni juu yetu kuhakikisha tunaripea uchamungu wetu mbele yake Allah tabaraka wa taala, na hakuna kuripea uchamungu kuliko kwema kama kujirejesha kwa Allah tabaraka wa taala bitaubatin saliha, kwa toba iliyo ya kweli, kwa toba iliyotakata, kwa toba ambayo zimekamilika sharti zake, kwa toba ambayo imetamkwa na mtu, imetendwa na mtu mbele yake Allah tabaraka wa taala, na akaendelea ishi. Ndugu zangu, suala la kutubia kwa Allah tabaraka wa taala ni amrun daruriyun lilinsani, ni jambo la dharura kwa mwana wa Adamu. Mwanadamu hakimbii kutubia kwa Allah tabaraka wa taala, maana sifa ya ubinadamu wake ameisema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika riwaya iliyopokewa na Anas mwana wa Malik, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, riwaya iliyothibiti ndani ya Sunanu al-Hakim, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kullu ibni adam khata'un, kila mwana wa Adamu ni mkosefu. Khata'un sighatul mubalagha, mwanadamu ni mwingi wa kukosea. Sifa ya binadamu ni kukosea kosea, Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema wa khairul khata'ina, lakini bora ya wale ambao wanakosea kosea ni kina nani? Anasema at-tawwabuna, ni wale wanaojirejesha kwa Allah tabaraka wa taala wakatubia makosa yao. Hawa ndio waja walio bora kwa Allah tabaraka wa taala. Hivyo hakuna budi kwetu sisi kujilazimisha, kujivisha katika miili yetu, kujivisha katika nyoyo zetu, kuvaa katika nia zetu juu ya kutubia kwa Allah tabaraka wa taala katika mengi tuliyomkosea Allah kwa takribani mwaka mzima. Na hili hakika bila kila mwana wa Adamu ni mjuzi wa nafsi yake kuliko mwingine. Tunamkosea Allah au tumemkosea Allah kwa mengi, ni juu yetu kutubia asubuhi na jioni kwa maneno yetu na matendo yetu. Na Allah tabaraka wa taala anatuambia inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahirin, hakika ya Allah anawapenda waja ambao wakikosea wanatubia, lakini wanajitakasa mbele yake Allah tabaraka wa taala. Ayuha alahibba, a'linu tauba, enyi ndugu zangu katika imani, tangazeni toba zenu kwa Allah tabaraka wa taala. Iulize nafsi yako ewe mja wa Allah uliyeishi kwenye hii dunia pengine mwaka mzima ukiwa ni jambazi, umeua nafsi za watu, umeangamiza nafsi za watu pasina haki. Ramadhani hii funga unayoifunga itakuwa ni sababu kwako wewe ya kutubia na kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. Iulize nafsi yako ndugu yangu katika imani, umeishi kwa mwaka mzima ukila mali za watu kwa njia ya haramu, kwa njia ya batil. Muda mwingine ukikubali liwa mali yako kwa njia ya batil, unashiriki kwenye rushwa, unashiriki kwenye kamari, unashiriki kwenye riba. Funga yako itakuwa ni sababu ya kutubia kwa Allah tabaraka wa taala, ukawa umejiweka mbali na kubeti, ukawa umejiweka mbali na rushwa, ukawa umejiweka mbali na riba. Iulize nafsi yako, mwaka mzima umeishi umekata udugu na ndugu zako wa damu, hausemi na mama yako mkubwa, mama yako mdogo, hauongei na ami zako na shangazi zako, hausemi na ndugu zako wa damu. Umekata daraja la udugu baina yako na wao. Funga yako itakuwa ni sababu ya wewe kutubia kwa Allah tabaraka wa taala kwa kuunganisha udugu na ndugu zako hawa ambao umekata nao udugu. Iulize nafsi yako ndugu yangu katika imani, kwa mwaka mzima umeishi ukizini, funga yako itakuwa ni sababu ya wewe tubia kwa Allah tabaraka wa taala kwa kuacha zinaa. Umeishi mwaka mzima ukidumu kunywa pombe, funga yako itakuwa ni sababu mbele yake Allah tabaraka wa taala ya wewe kuachana na ulevi. Umeishi mwaka mzima ukishiriki matendo ya kichawi, ushirikina. Funga hii unayoifunga itakuwa ni sababu kwako wewe ya kujiweka mbali na uchawi na ushirikina. Umeishi mwaka mzima ukiteta na kusengenya watu, unafitini baina ya watu, wako watu hawasemeshani kwa sababu ya utesi wako wewe, kwa sababu ya ufitini wako wewe. Funga hii itakuwa ni sababu ya wewe kutubia kwa Allah tabaraka wa taala, ukaacha tabia ya utesi na usengenyi. Ndugu yangu katika imani, Allah amekujalia unaye baba, unaye mama, au unaye mmoja kati ya hawa wazazi wawili. Kwa mwaka mzima umeishi ukiwa ni muovu kwao, maneno yako kwao ni maneno mabaya, matendo yako kwao ni matendo mabaya.
Funga yako itakuwa ni sababu ya wewe kutubia kwa Allah tabaraka wa taala, ukarudi na kuwa mtoto mwema mbele ya wazazi wako. Unakera majirani zako, unakera marafiki zako, pengine kwa maneno yako, pengine kwa matendo yako. Funga hii itakuwa ni sababu ya kuwasalimisha hawa na kero zinazotokana na matendo yako na maneno yako. Ni suali ambalo kila mmoja atakikana iulize nafsi yake na kupata majibu, ikiwa funga yake ni funga itakayompelekea kuwa ni mwenye kutubia na kuacha machafu mbalimbali aliyoyaishi kwa mwaka mzima, ikawa ni sababu ya yeye kutubia na kumrejea Allah tabaraka wa taala. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Iulize nafsi yako ndugu yangu katika imani, funga unayoifunga leo ni sababu ya wewe kutubia kwa Allah tabaraka wa taala, kurejea kwa Allah tabaraka wa taala, ukajiweka mbali na tabia ya kuacha kusali, ukawa ni mwenye kusimamisha sala na aina mbalimbali nyingine za ibada ambazo Allah tabaraka wa taala amezifaradhisha kwetu. Ikiwa lengo la funga ni sisi kutubia kwa Allah tabaraka wa taala ili tupate kuwa wacha Mungu wa kweli mbele yake Allah tabaraka wa taala, basi lazima tujue na tutambue ya kwamba Allah msamaha wake uwazi kwetu, ikiwa sisi tuko tayari kutubia, kama alivyotuambia ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi ambao mmeamini kumwamini Allah tabaraka wa taala, tubieni kwa Allah tabaraka wa taala toba iliyo ya kweli. Mkitubia toba ya kweli, matunda yake ni yapi? Asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, huenda Mola wenu akakufutieni akakusameheni makosa yenu, zinaa ulioishi, pombe uliokunywa, kamari ulioicheza, kuacha kuswali ulikoacha, uchawi ulioshiriki, ushirikina, kuwadharau wazazi wako, yote ukitubia yawezekana ikawa sababu kwako wewe ya kusamehewa na Allah tabaraka wa taala. Ramadhani ikaondoka, ukawa mja safi, ukawa umetengeneza mazingira mazuri. Na ni kwa nini funga yako isiwe sababu ya kukufikisha kwenye uchamungu wa kuwa umesamehewa makosa yako? Wakati Ramadhani imeingia, Allah tabaraka wa taala amewafunga mashetani, amefunga milango ya moto wa Jahannam, ameifungua milango ya pepo. Pakanadiwa ni nani anayetubia apate samehewa. Yako mambo ndani ya Ramadhani ambayo mja akiyashiriki ni sababu ya kusamehewa makosa yake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika riwaya iliyothibiti kutoka kwake na Abu Huraira, radhi za Allah tabaraka wa taala, iliyo katika Sahih Bukhari, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, man sama Ramadhana, yeyote mwenye kufunga funga ya Ramadhani imanan wahtisaban, kwa imani na kwa kutaraji radhi zake Allah tabaraka wa taala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, ni sababu ya mja huyo kusamehewa yaliyotangulia yote katika madhambi yake. Funga ya Ramadhani ni sababu ya mja kusamehewa makosa yake. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya ambayo pia imepokewa na Abu Huraira ikathibiti ndani ya Sahih Bukhari, man qama lailatal qadri imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote mwenye kusimama usiku wa Lailatul Qadri ambao haupatikani isipokuwa katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa imani na kwa kutaraji radhi za Allah tabaraka wa taala, sikuonekanwa na watu wala watu wapate jua, na yeye katoka kaenda kesha msikitini.
Amefanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Asema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mja huyo husamehewa yaliyotangulia katika makosa yake, madhambi yake. Ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala anasema, man jaa bilhasanati falahu khairun minha, yeyote mwenye kutenda mema ukadumu ukiswali, ukawaheshimu wazazi wako na kuwathamini, ukajiweka mbali na pombe na zinaa, ukajiweka mbali na uchawi na ushirikina, ukajiweka mbali na kubeti, rushwa na riba, ukajiweka mbali na tabia mbovu, tabia chafu, ukajiweka mbali na kutukana na kufadhihesha binadamu wenzi wako. Allah tabaraka wa taala anasema ukijiweka mbali na yote ukawa umetenda mema, hakika utalipwa kwa hayo mema uliyoyatenda. Tena faida yake Allah mtukufu anasema wahum min faza'in yaumaidhin aminun, na hao wenye kuishi kwenye hii dunia wakitenda mema na kujiweka mbali na mabaya, Allah atawasalimisha na fadhaiko la siku ya Kiyama, uzito wa Kiyama utakaopagawisha waja wa Allah walioishi kwenye hii dunia wakitenda mema watasalimika na fadhaiko hili. Ya Rabbi, tujalie nasi kuwa ni miongoni mwao. Ndugu zangu, mwishoni mwa hutuba yangu, nasalullaha taala husnul khatima, tumwombeni Allah mtukufu mwisho mwema. Tumwombeni sana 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 Allah tabaraka wa taala mwisho mwema. Tulikuwa tunahesabu miezi, tukahesabu siku, hatimaye Ramadhani imetufika. Mina wetu hai, tunaishi kwenye hii dunia, hatuna dhamana kama Ramadhani ijayo itatukuta tu hai. Ni juu yetu kuhakikisha tunatenda mema, tunajuhudika, tunajitahidi kutenda ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Kaannana sanamutu ghadan, kana kwamba sisi tutakufa kesho. Wamekufa wengi miongoni mwa wazee wetu, wamekufa wengi miongoni mwa vijana wenzetu, wamekufa wengi katika watoto wetu kwa mwaka ulioisha, kati ya Ramadhani iliyopita na hii. Wengine hata hatukutaraji kama watakufa, vimekuja vifo vya ghafla kwao wakiwa na afya zilizo imara. Tumia masiku haya ambayo mwenyewe Allah anasema ayyama maadudati, masiku machache yenye kuhesabika. Juzi tumeanza moja, takribani leo tuna nne, tuna tano. Masiku machache, na Ramadhani baada ya muda mfupi mno itaondoka. Yatumie masiku haya kujirejesha kwa Allah tabaraka wa taala, kutengeneza mustakbali wako ulio mwema mbele yake Allah tabaraka wa taala. Isal nafsaka ayuha alahibba, iulize nafsi yako ndugu yangu katika imani, ni lini utaendelea ishi ukiwa ni mtumwa wa shetani, wa kumtumikia shetani kwa kupuuza na kuiacha sala tano, ukasubiria Ramadhani mpaka Ramadhani ndio uje uswali. Baada ya Ramadhani unaachana na swala tena. Yawezekana Ramadhani yenyewe ni zile siku za mwanzo, namna Ramadhani inavyokwenda unaendelea kukimbia sala baada ya sala, Ramadhani inakwisha huna sala moja. Weka maandalizi yaliyo mema kwa ajili ya nafsi yako. Mpaka lini wewe utaendelea kuwa mtumwa wa shetani kwa kushiriki kunywa pombe, kwa kushiriki kamari, kwa kushiriki zinaa, kwa kushiriki uchawi, kwa kushiriki ushirikina na matendo mabaya ya kumchukiza Allah tabaraka wa taala? Iulize nafsi yako, utaendelea mpaka lini kuwa mtumwa wa shetani? Unaishi nyumba moja na wazazi wako, unaishi kwenye hii dunia ukiwa hai na wazazi wako wakiwa hai, lakini hawapati utiifu wako, hawaupati wema wako, hawaupati ukarimu wako. Utaendelea ishi maisha hayo mpaka lini? Ukikosa mthamini mama yako aliyekuweka katika tumbo lake kwa muda wa miezi 9, akateseka, mtu mwenye akili timamu anakula udongo, Ana hamu ya kula chakula fulani, lakini wahan yako wewe inamsababisha kukataa kula chakula hicho, na muda mwingine kikisogezwa karibu yake anatapika. Utaendelea kuwa jasiri muovu mpaka lini wa kumdharau mama yako mzazi, wa kumwona mama yako mzazi si lolote si chochote, wa kutomheshimu na kumthamini baba yako aliyekuzaa? Iulize nafsi yako, pumzi unazoziringia, pumzi zinazokudanganya, unafikiria ni pumzi ambazo zinadhibitiwa na wewe, zinamilikiwa na wewe? Ukitambua na kujua pumzi hizi yuko anayezimiliki, muda wowote aweza zizimisha zisiendelee kuwepo. Rejea kwa Allah tabaraka wa taala, tubia kwa Allah tabaraka wa taala. Hakuna kipindi kizuri cha wewe kutubia kwa Allah tabaraka wa taala kuliko kipindi hiki ambacho umesimama ukiacha chakula chako, ukiacha kinywaji chako, ukijiweka mbali na matamanio ya nafsi yako kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Iulize nafsi yako ndugu yangu katika imani, mpaka lini wewe utakuwa kijana mtumwa wa kuiga waovu wanaoishi kwenye hii dunia? Ukimwona mwovu huyu amenyoa kiduku na wewe una kiduku, kavaa suruali katikati ya makalio na wewe umevaa, ametoboa nguo yake na wewe unatoboa. Utaendelea kuwa mtumwa mpaka lini wakati wewe unaye model aliye mwema, aliye bora? Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kwa hakika amekuwa kwenu ninyi mtume wa Allah ni kiigo chema. Utaendelea iga watu kunyoa mapanki mpaka lini? Utaendelea iga waovu kuvaa suruali katikati ya makalio mpaka lini? Kwa nini usiwaige wema walioishi kabla yetu, Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kadhalika masahaba zake? Tambueni na eleweni ndugu zangu, ambaye mnafikiria maovu ndiyo maisha yenu ya kawaida na mema ni dharura, si lazima kwenu. Maovu yanayotendwa na waja wa Allah tabaraka wa taala ni sababu kwa wao kuwa ni wenye kuangamia mbele yake Allah. Lakini watambue waliotenda uovu wa kila aina ya uovu, kazini yeye, kanywa pombe yeye, kashirikisha yeye, kawa mchawi yeye, katukana wazazi wake yeye, na mfano wa namna hiyo, siku moja na si siku nyingine, leo akiwa amefunga, akirudi kwa Allah tabaraka wa taala, msamaha wa Allah uko pamoja naye. Allah anasema waman ya'mal su'an au yadhlim nafsahu, yeyote mwenye kufanya uovu, yeyote mwenye kufanya mabaya machafu, yeyote mwenye kutenda ubaya au kaidhulumu nafsi yake kwa kuitendea yasiyo sahihi, Allah tabaraka wa taala anasema thumma yastaghfirillah, kisha mja huyo akaamua kuja kwa Allah tabaraka wa taala, anatubia makosa yake. Na hiyo siku ya wewe kutubia ni leo. Umefunga kwa ajili ya Allah, lengo la funga yako ni kukufanya kuwa mcha Mungu. Hauwezi kuwa mcha Mungu kwa makosa ambayo umewahi mkosea Allah, ni lazima utubie. Allah anakupa bishara iliyo nzuri, bishara iliyo njema. Anasema yajidillaha ghafuran rahima. Anapokuja kwa Allah akiwa na funga yake, anamlilia na kumbembeleza Allah tabaraka wa taala, anamkuta Allah ni mwenye kusamehe waja wake, tena mwenye kuwaonea huruma. Usikate tamaa ndugu yangu, maadamu unatembea, maadamu unaishi, una fursa ya kutubia na kuwa mja mwema mbele yake Allah tabaraka wa taala. Allah mtukufu anaeleza sifa za wacha Mungu, sifa za watu wema, walladhina idha faalu fahishatan, na watu wema wacha Mungu wanapofanya maovu, wanapotenda machafu kwa madhaifu ya ubinadamu wao, au dhalamu anfusahum, au wamedhulumu nafsi zao, dhakarullah, kisha wakamkumbuka Allah tabaraka wa taala. Allah amekataza hili, Allah amezuia hili. Hawakukumbuka tu, wastaghfirullah, Wastaghfiru lidhunubihim, na wakataka msamaha kwa Allah tabaraka wa taala kutokana na makosa yao. Allah anasema waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na ni nani kwenye hii dunia anayeweza samehe madhambi ya waja wake Allah kuliko yeye Allah? Nani? Nani anayemiliki kuwasamehe waja wake kwa makosa mbalimbali ambayo wao wamemkosea yeye Allah tabaraka wa taala? Allah mtukufu anasema walam yusirru ala ma faalu, kisha wakaamua rejea kwa Allah, wakaacha zinaa, wakaacha pombe, wakaacha kamari, wakaacha kubeti, wakaacha uchawi, wakaacha kudharau wazazi wao, wakadumu wakisali sala tano. Allah mtukufu anasema jazauhum maghfiratu min rabbihim, malipo ya watu hawa ni msamaha wa kweli, msamaha usio na mashaka utokao kwa Mola wao. Wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, na Allah atawalipa si msamaha peke yake, na pepo ambayo inapita chini yake mito. Khalidina fiha, watakaa ndani ya pepo hiyo milele. Wa ni'ma ajrul amilin, ni neema iliyoje, ujira mzuri ulioje kwa wale walioishi kwenye hii dunia wakitenda ya kumfurahisha na kumpendezesha Allah tabaraka wa taala. Ya Rabbi, tunakuomba ujalie funga zetu kuwa ni sababu ya kutusamehe makosa yetu na sababu ya kuvaa ucha Mungu ambao ndio imekuwa sababu ya wewe kutufaradhishia hii funga. Ya Rabbi, jalia matendo yote tunayoyatenda katika funga yetu yawe ni matendo yenye kukubaliwa na wewe, na iwe ni sababu ya kuweka uzito katika mizani ya mema yetu duniani, kadhalika kesho yaumul qiyama. Ewe Allah, tunakuomba uzilegeze na kuzilainisha nyoyo zetu ziwe ni zenye kukuabudu wewe, na uziweke mbali na kukukosea na kutenda mabaya ambayo wewe wayachukia na kuyaghadhibikia. Ya Rabbi, zidisha upendo baina yetu, zidisha huruma baina yetu, zidisha heshima kwa wakubwa wetu. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie kabuli ya matendo yetu, yauman utufufue pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع وعن البقية أصحاب رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تدع لنا في مسجدنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا الحاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.